Wasiliana GME TV kwa habari ya shuhuda, mahubiri na matangazo mbalimbali ndani ya kanisa. Wasiliana kwa namba ya 07565, hii ni ya WhatsApp.
Alafu na nyewe mabinti hamjali wokovu. Mtu yote wa kukuoa hakutamani kwanza. Haya, sema tukutane sehemu fulani, tukutane pale si wapi pale center. Unakuta binti hata amejikwatua ameoga, anakimbia pale. Matokeo yake twende tule kwanza chakula. Matokeo yake amelipia chumba, tuongelee huku chumbani. Wewe huna akili tu unaenda kuongelea chumbani. Ukipata mimba alikuwa amenibaka. Ulipiga kelele wapi? Anayebakwa anapiga kelele. Mlikubaliana? Ulikuwa unajisikia uzuri? Yaani baba nikawa ninanaka nikamata, kama nafahamu sisi wanawake hatuna nguvu, akanisukumia chumbani, nikajaribu kufanya hivi, nikakuta amenikaba shingoni. Ulijikaba mwenyewe kwa sababu ya ujinga wako. Mabinti wa siku hizi mmekuwaje? Heshima mnashindwa kuwatunzia wazazi wenu. Wengi wanasema bibi harusi ana meremeta, walishameremeta miaka, tena ulimeremeta kwenye matuta. Unavaa shela unatusumbua tu na hilo shela unakushikilia unavuta, ulishalivuta miaka na umeshakuwa likongwe. Ndio maana siku hizi waangalia wachungaji, mabinti wa siku hizi. Zamani binti unamuoa kabisa analia mpaka machozi, anatetemeka mwili mzima, maana anawaza kazi itakuwaje. Wa siku hizi nakwambia unakuta bebi wangu, bebi, wanacheza mbele ya wazazi bila aibu, maana wananyanyuana, walishanyanyuana miaka na ndio maana hawana hofu. Zamani umkute mtu anacheza kwenye harusi kabisa, machozi analia, yana nafikiri hivi inakuwaje, hivi nini kinatokea? Angalia kwenye mitandao sasa, hata nyewe mnaofungisha ndoa wanasema ukumbini, ukumbini, unakuta binti wa watu amekazana anacheza. Umepata wapi ujasiri wa kucheza wowote wakati unajua kuna kazi kubwa mbele inakuja? Mlishaifanya hiyo kazi, ndio maana unacheza. Kazi kubwa ile uwezi ukacheza vile. Mawazo yanakuta, nakwambia wanaowekea na yale makope yao yale ya bandia, unakuta mimacho inakwenda kushoto inakwenda kulia, inakwenda mbele inakwenda juu, yani haogopi watu, anakwenda anacheza tu. Alishacheza kwenye migomba kachoka, na ndio maana hana hofu. Yule mwenye hofu yana anaogopa hata anatetemeka, nichezeje? Lazima muogope wokovu. Tunzie yule atakaye kuoa, usipekue kama kitabu, peku peku peku. Kuna watu utafikiri ni kitabu la kemia. Akija huyu pa amepekua, akija huyu peku amepekua. Wewe ni kemia, ni kitabu la kemia la shuleni, ni kitabu la mahesabu. Yeyote anayetaka aende sura ya 5 anaenda, sura ya 2 anaenda, sura ya 3 anaenda. Akupeleke kwenye pagale upo, akupeleke kwenye nyumba ya kulala wageni upo, akupeleke kwenye maparachichi upo, akupeleke kwenye magugumaji upo. We magugumaji wewe. Na ndio maana sasa hivi mmetupa tabu makanisani. Wanaotutesa sana makanisani sio wa wanaume, ni wa mabinti. Akifika tu hapo, amefika hapo amekuta mtu mmoja lile majitu ya jana niliyosema nimevaa ovyo, naye kitovu kiko nje, amenunua naye gauni la kitovu nje. Mnaenda naye wapi kanisani? Hayo mambo.